Mtazamaji wa KTV TZ Online, hizi ni updates ambazo tunapata kuletea juu ya msiba uliotokea wa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitangaza kifo chake mchana huu wa leo. Na kama unavyoona mtazamaji wa KTV TZ Online, hawa ni watu wameendelea kutokea tokea pale mchana walipokuwa wamekuja.
Kula nafsi dhaikatul maut. Mwenyezi Mungu amemhitaji kiongozi wetu, mzee wetu, mlezi wetu. Inshallah atamfufua katika watu wema na kumuingiza katika pepo inshallah. Inshallah. Tupokee msiba. Msiba ni mzito na ni mzito sana. Tunakuombeni watukufu wa Islamu, tupokee msiba kama vile tulivyoelekezwa katika dini yetu. Tumuombee maghfira sana, tumuombee dua sana, na sisi Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, tuwe naye inshallah peponi pamoja na watu wema wote kabisa. Hauelezeki uzito wake, mnaujua nyinyi uzito wake ulivyokuwa ni mkubwa. Tunashukuru dua mlizokuwa mkiziomba kipindi chote hichi anachokuwa akiumwa. Tunakushukuruni kwa kukusanyika hapa. Hamkukusanyika tu hivi hivi, mmekusanyika katika kumwombea dua, na inshallah kisomo chote kilichosomwa hapa Mwenyezi Mungu iwe kwake ndiye maji ya kumkoshea ya kuelekea katika pepo aljanna. Wasalimina salimina salimina salimina. Hatuna zaidi, kwa sababu huu ni msiba wa nchi, na kama mlivyosikia rais wa nchi ametangaza na serikali imetangaza rasmi maombolezo katika nchi. Kilichobaki sasa ni maandalizi na matayarisho ya maziko ya marehemu Alhaji Maalim Seif Sharif Hamad. Atasaliwa kesho Dar es Salaam. Inshallah Waislamu wenzetu watapata nafasi ya kumsalia kesho, na matayarisho ya ndani ya nchi, licha ya taarifa rasmi itatoka, lakini Waislamu sote sote, kike kiume, anayejiweza sote asibakie nyumbani. Kesho inshallah asubuhi tuwe Mnazi Mmoja, tutapata nafasi ya kumsalia sote kesho Mnazi Mmoja kabisa. Na baadaye mwili utasafirishwa kwa mujibu wa taratibu, lakini mwisho atafikishwa kwenye makazi yake ya milele kijijini kwao, nyumbani kwao, atakwenda kuzikwa kesho Maalim Seif Sharif Hamad. Tumsamehe, tumsameheni Maalim jamani, tumsameheni, wajibu wetu huo, tumsameheni, tumombeeni maghfira, tumombeeni na maghfira, na sisi tujiombee na tusimame naye kwa yale yote aliyokuwa akiyasimamia, tusimame naye Maalim. Kisha hapo tutakuwa nasi tunamkumbuka kwa wema na ihsani. Anapoumwa mtu yupo, anapokufa mtu yupo, hakuna ambapo huwezi kumwona akawepo. Yuko na watu, na dalili ni hii, Maalim yuko na watu na umma huu utakomzika. Baada ya kusema hayo, muko muda mkubwa hapa, Tunamaliza kwa dua. Tutasoma dua kwa pamoja itakaongozwa na Sheikh Hassan Jani Masud, na baadaye basi tutakuombeni murudi majumbani ili kwa kujiandaa na kesho. Inna lillahi ilahi rajiun.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta rabbuna tahkumu bainana bilhaqqi wa anta ahkamul hakimin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina. Allahumma man ahyaytahu minna fahyihi ala al-iman wa man tawaffaytahu fatawaffahu ala al-islam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bil ma'i wath-thalji wal baradi wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi wa abdilhu dara khayran min diyarihi wa jiwaran khayran min jiwarihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma kaffir sayyi'atihi, Allahumma kaffir sayyi'atihi, Allahumma tajawaz an zallatihi, Allahumma tajawaz an zallatihi, Allahumma tajawaz an zallatihi. Allahumma la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ashfina washfi marda almuslimin wa aminna fi awtanina waj'al al-amna wal-istiqrara fi biladina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa kweli tuna masikitiko makubwa ya kiongozi wetu, lakini yote ni kadra yake Mwenyezi Mungu. Kulu nafsi zaikatil mauti, ni kwa kila mmoja atayaonja mauti. Lakini kwa kweli tuna huzuni wa Zanzibari. Zanzibar yetu ilikuwa ishatulia, tunalala kwa amani, tunaamka kwa amani, tunatembea kwa amani, hatujui vipi hatima yetu. Lakini msikitiko huu, msiba mkubwa mkubwa, tunalia kwa masikitiko. Tunajua sote tutaondoka, lakini kwa kweli mwenye kukutwa ndo kakutwa. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa dada.
Wa Tanzania na jamii ya dunia mzima tunajua umuhimu wa Maalim Seif. Maalim Seif alikuwa ni mkweli. Maalim Seif alikuwa hapendi kwenda kupinda krosi katika mazungumzo yake au katika safari zake. Anaposema ndio hivyo hivyo tunakwenda kwenda naye. Kwa kweli Wazanzibari tunasikitika sana kwa msiba leo kutoka kwa Maalim Seif. Na kuna Wazanzibari wengi tu wataka kwenda wakazike Pemba, lakini uwezo umekuwa ni mdogo. Na kama serikali inajua masuala haya, tutafutie meli moja, meli kama inawezekana ile Mapinduzi inaweza kwenda Pemba, yapeleke watu Pemba kufanya shughuli kama za mazishi.
Mimi ni mwanachama kama alivyojitambulisha, lakini pia kwamba huu msiba ni msiba wa Watanzania wote, Wazanzibari wote kwa ujumla, na kwa kuwa ni mwenyekiti wa chama changu cha ACT Wazalendo, kwa hiyo hata chama leo kimepata msiba mkubwa wa kupoteza mwenyekiti, kwa kuwa ni mwanasiasa mkubwa katika miaka mingi sana Zanzibar. Kwa hivyo tuna msiba mkubwa Zanzibar, Wazanzibari na Watanzania na wanasiasa kwa ujumla katika nchi yetu.
Mwezi wa 7 2020, Verde alisema kwamba nilikuwa nisigombee, lakini nimeamua nigombee kwa sababu kuna watu walinishauri nigombee. Lakini pia nimeona si vizuri kuwaacha Zanzibari mkondoni kwenye jahazi, bora niwavushe kabisa. Kwa hivyo neno bora niwavushe kabisa limetimia. Limetimia kwa kweli, tumeguswa na kifo chake Maalim Seif, katuvusha. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ni binadamu. Sisi Waislamu tunaamini kufa ni lazima, na sisi Mungu atupe mwisho mwema lakini ametimiza ndoto yake.